Zanzibar. Kamishna wa Zanzibar upo? No. Upo. Zanzibar ni kama eneo mahsusi. Zanzibar kule jeshi lina serve serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini ukiitizama Zanzibar kama Zanzibar ni padogo, ni kweli ni padogo, lakini padogo penye mambo makubwa. Uswahilini kule tunasema kidogo basi tu, lakini kina mambo makubwa. Zanzibar by its very nature, kwa maumbile yake iko porous, iko wazi. Visiwa vile viko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar. Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak. Jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi, linataka kupewa special attention, special operation kwa Zanzibar. Ni eneo dogo lakini linahatarisha usalama wetu nchi nzima. Wakiweza kuingia kule, si siri, tunaowakamata kamata kwenye vitendo vingine vingine, mnaweza kujua ni wakina nani na kwa nini. Kwa sababu kule kunaingilika kwa rahisi, watu wanaingia tu. Kuna maeneo yanalindwa sawa, maeneo hayalindwi, watu wanapenya wanaingia. Kwa hiyo madawa ni rahisi kupitia Zanzibar. Zanzibar imezungukwa na bahari. Tumeshakamata maboti sijui majahazi ya nchi zingine huko, zinapita huko zikizingirwa hivi, ukienda ukitizama kuna unga. Sasa inawezekana kabisa hawa watu wanapita na kudrop hayo mambo ya unga kwenye high seas huko, na maboti yakenda kuchukua. Kwa hiyo hilo ni jengine. Human trafficking, kwa sababu ya uwazi ule inaweza ikatumika pia kwa human trafficking. Wakapitishwa pitishwa huko, akaingizwa Zanzibar, akatoka kwa airport huyo akaenda zake. Human trafficking, watu gani wanaingia, watu gani wanatoka? Najua sio la polisi peke yenu, na uhamiaji pia, na usiku nikikutana nao nitawapa maneno yao. Kwa hiyo niseme hivyo. Lakini pia kama ilivyo huku, hali za vituo, nyumba za makazi ya askari na kwenyewe hakuna. Sasa kwa hali ya Zanzibar is even worse. Chaguzi zetu Zanzibar mnazielewa. Askari anakaa katikati ya jamii huko. Wakati wa chaguzi ni mkiki mkiki. Niambieni askari gani atakwenda kusimamia kazi yake? Kwa sababu akisimamia vizuri kazi yake, akirudi huku anasubiriwa. Anasubiriwa au atakwenda yeye au familia yake. Kwa hiyo wanazubaa, hawafanyi kazi, wanayatizama tu mambo yanakwenda hivi. Na hivyo hawana vitendea kazi, hawana nini, ndio kabisa. Kwa nalisema hili IGP, uone kwamba kule ni special zone. Kama mlivyokata Dar es Salaam, sijui kuna nini wanasema mkoa maalum, eneo maalum, kule nako ni special zone kwa maumbile yalivyo kule Zanzibar. Kwa hiyo kwenye budget consideration, kwenye provision ya vitendea kazi, kuna mapesa hapa ya kununulia sijui magari na kitu gani. Mnaponunua wapeni consideration. Lakini hata kwenye manyumba za hao watu, kama ni special project iwe kule, tuwatoe watu kwenye jamii tuwaweke peke yao, vinginevyo wako highly contaminated, hawafanyi kazi. Tunapozungumza discipline, Zanzibar hakuna askari na cheo chake kabisa, anakaa anajirekodi, anasema siri za jeshi, huyu kafanya, huyu kafanya, alifanya hivi, akaona, akafanya hivi, akafanya hivi, pale kuna huyu kafanya hivi, kafanya hivi, anarusha kwenye mtandao. Unaisikiliza, mwili unasisimka hivi, unajiuliza huyu askari kweli trained?
Ana maadili ya kipolisi, anafanya hivi, hata kama yapo njia za kupita si anazijua? Kwa nini ajitolee kwenye mtandao pwa? IGP, pole, kazi unayo, lakini kamata wenzio kafanyeni kazi. Kwa hiyo mtazamo kwamba Zanzibar ni ndogo, that's true, lakini udogo wake ndio hatari yetu. Ile ni special zone, naomba mkaitizame vizuri. Niseme kwamba nafurahishwa na utaratibu wenu wa kuwatambua askari waliofanya vizuri na kwamba mmeweka utaratibu wa kuwapandisha vyeo, na hili nalo nililisema siku na kuapisha IGP kwamba unapita pahali unakuta askari wame line up, mwenye cheo ni ule wa kwanza, wa pili anakaribia kustaafu, hana chochote, yuko sawa sawa na yule mwenye namba J, na pengine yeye ana namba E, sijui ana namba gapi huko, yuko sawa mabega na mwenye namba J. Sasa unajiuliza, hivi huyu miaka yote ya kazi alikuwa tohio, haelewi kitu, haja contribute au vipi? Yaani hakuna kabisa kabisa, mtu anakaribia kustaafu. Lakini mambo yenu ya kupandishana vyeo mnayajua wenyewe, mimi siyajui, lakini kwangu mimi ni ku air my views ili mkalitizame. Lakini umeniambia hapa kwamba mmeshapitia utaratibu wa kupandishana vyeo, na nadhani ile tume itakayokuja itakuja kuwasaidia kufanya hivyo.